Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Wa du'a al-ibada, na dua ya ibada, an tata'abbada lillahi ta'ala bimuqtada hadhihi al-asma'i, ni kumwabudu Allah aliyekuwa ametukuka kwa muktadha wa majina haya, kwa muktadha wa majina haya, ukayatumia majina haya katika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqumu bitawbati ilayhi, ukasimama kutubu kwake, ukafanya tauba. Li'annahu at-tawwab, kwa sababu yeye Allah ni nani? Ni at-tawwab. Umekosea ukajua, la, hapa mimi nimekosea, dhambi hii nikifa nayo mimi hii itanitesa hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah hukubali toba, innahu kana tawwaba. Ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yatuba alaik, ya tawwab tuba alayya ya Allah. Ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukatubu kwa sababu ya yeye ni tawwab. Watudhakiruhu watadhkuruhu bilisanik li'annahu as-sami', na ukamtaja yeye kwa ulimi wako kwa sababu yeye ni samii. Nasema subhanallah wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na mfano wa hizo katika adhkar, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kwa sababu gani? Li'annahu as-sami'. Wana mimi nasema maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala ananisikia. Watataabadu lahu watataabada lahu bijawarihik, na ukamwabudu yeye kupitia viungo vyako. Li'annahu al-basir, kwa sababu yeye ni mwenye kuona. Ukarukuu, ukasimama usiku, ukarukuu, ukaitadili, ukasujudu, ukanyanyua mikono, ukafanya kwa vitendo vyako, ukatembea kwenda katika salawati al-khams katika jamaa. Kwa nini wafanya hivyo? Li'annahu al-basir, kwa sababu yeye ni mwenye kuona, anakuona. Watakhshahu fi sirri, na ukamuogopa yeye katika siri. Li'annahu al-latifu al-khabir, kwa sababu yeye ni mjuzi wa mambo ya siri, mjuzi wa mambo ya ndani, na ni mjuzi wa habari. Hakadha, ukafanya kama hivyo, ukamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua al-ibada. Kwa nini umeamka usiku ukenda ukatawadha, ukatanadhaf, yani ukajitaharisha, ukasimama katika giza la usiku siri peke yako, ukaswali kwa ajili ya Allah? Limadha? Liajli man? Kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala, li'annahu as-sami'u al-basir. Si jambo dogo. Kwa hiyo ukilijua hilo utafanya hivyo, lakini usipojua hilo, usipokuwa na fiqhi ya hilo, utafanya unalolitaka bila kuchunga mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine hofu yako kwa watu ikawa kubwa zaidi kuliko hofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah idh yubayituna ma la wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Hivi ndivyo walivyo watu wengi, huwa wanataka kujificha na watu, lakini hawajifichi na Allah, na hali ya kuwa Allah yupo pamoja na wao, anawaona yeye yupo pamoja na wao pale wanapokuwa wanayaficha, wanapanga njama kwa yale ambayo hayaridhii Allah katika kauli, wanasema maneno ya kipuzi, maneno ya kuivunja dini na kupanga njama. Hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ma'ahum bibasarihi wa sam'ihi subhanahu. Wa min ajli manzilatihi hadhihi, na kwa ajili ya daraja yake hii, wa min ajli kalami nnasi fihi, na kwa ajili ya maneno ya watu katika jambo hilo, bilhaqi taratan, kwa haki mara moja, wa bilbatili annashi anil jahli au at-ta'assub taratan ukhra, na kwa ujinga unaotokana na kwa batili unaotokana na ujinga au taassub kwa mara nyingine.
Ahbabtu an aktuba fihi ma tayassara min alqawaid, nimependelea kuandika ndani ya jambo hili kile ambacho kitakuwa chepesi katika qawaid. Sheikh ametaja sababu hapa, kwa sababu ya manzila hii ya al-asma was-sifat, manzila yake ni kubwa, na kwa sababu ya maneno maneno ya watu yanayotokana na ujinga, hawakusoma wakaelewa sawasawa masaili al-asma was-sifat na masaili ya tauhid, wamesikia sikia, wamewasikia watu fulani wakawafuata, au kwa sababu ya taasubu za kimadhehebu, mimi niko katika madhehebu fulani, basi yatosha kuwa katika madhehebu hayo, hata kama hana ilmu au anayo, akataasabu na ile yale madhehebu yake, wakazungumza maneno ya batil. Asema kwa sababu hiyo mimi nimependelea kuandika katika ilmu hii kile ambacho kitakuwa chepesi katika kawaid. Nimeona niweke kawaidi nyepesi nyepesi ambazo talibul ilmi almubtadi ataweza kupata faida. لأن الخوض في باب الأسماء والصفات تارة يكون بالحق وتارة يكون بالباطل. Sasa lazima uwe na qawaidi ambazo zitakuongoza. Kinyume cha hivyo utasombwa na wimbi hili la upotevu na udanganyifu. Nimefanya hivyo rajian min Allah ta'ala an yaj'ala amali khalisan liwajhihi. Nimefanya hivyo hali ya kwa ajili ya kutarajia kutoka kwa Allah, kwa kutarajia kutoka kwa Allah kuifanya amali yangu hii ni yenye kutakata kwa ajili ya kutafuta wajihi wake, hali ya kuwa yenye ikhlas kwa ajili ya kutafuta wajihi wake, muwafiqan limaridatihi, hali ya kuwa ni yenye kuwafikiana au amali yenye kuwafikiana na radhi zake, nafi'an liibadihi, hali ya kuwa ni yenye kunufaisha waja wake. Wasammaituhu, na nimekiita kitabu hiki, nimekiita kitabu hicho Al-Qawaa`id al-Muthlaa, misingi iliyo bora zaidi, mizuri. Al-Muthla, misingi iliyo bora zaidi, fi sifati Allahi ta'ala wa asma'ihi al-husna, katika kuhusu sifa za Allah hali ya kuwa ametukuka na majina yake yaliyo mazuri zaidi. Tutasoma Al-Qawaa`id al-Muthlaa, kwa jumla yote inakuwa maf'ulun bihi, maf'ulun thani lisamaitu, sababu takdiri yake wasamaitu hadha lisma, lakini pia inajuzu kwa fatha, sawa. Samaitu alqawaida tajuzu na samaitu alqawaid. Na almuthla kama tulivyoeleza kwamba kilichokuwa bora ni ismu tafdhil ambayo ni muannath yake, mudhakkari yake ni nini? Amthal, mudhakkari yake. Kama alhusna mudhakkari wake ni ahsan. Haya, tunaanza na qawaid, tusoma kidogo.
قال المؤلف رحمه الله: قواعد في أسماء الله تعالى. القاعدة الأولى: أسماء الله تعالى كلها حسنى، أي بالغة في الحسن غايته. قال الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى، وذلك لأنها متضمنة لصفات كاملة لا نقص فيها بوجه من الوجوه، لا احتمالا ولا تقديرا.
Mithalu dhalik,
نعم. مثال ذلك الحي، اسم من أسماء الله تعالى متضمن للحياة الكاملة التي لم
lam
تسبق بعدم ولا يلحقها زوال. الحياة المستلزمة لكمال الصفات من العلم والقدرة والسمع والبصر وغيرها.
wa mithalun akhar.
ومثال آخر العليم، اسم من أسماء الله متضمن للعلم الكامل الذي لم يسبق بجهل ولا يلحقه نسيان. قال الله تعالى: علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. العلم الواسع المحيط بكل شيء جملة وتفصيلا، سواء ما يتعلق بأفعاله أو أفعال خلقه.
قال الله تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
مثال. كمل كمل.
ومثال ثالث الرحمن، اسم من أسماء الله تعالى متضمن للرحمة الكاملة التي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أرحم بعباده من هذه بولدها، يعني أم صبي ولدته في الصبي فأخذته وألصقه ببطنها وأرضعته. ومتضمن أيضا للرحمة الواسعة التي قال الله عنها: ورحمتي وسعت كل شيء. وقال عن دعاء الملائكة للمؤمنين: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. والحسن في أسماء الله تعالى يكون باعتبار كل اسم على انفراده، ويكون باعتبار جمعه إلى غيره، فيحصل بجمع الاسم إلى الآخر كمال فوق كمال. مثال ذلك العزيز الحكيم، فإن الله تعالى يجمع بينهما في القرآن كثيرا، فيكون كل منهما دالا على الكمال الخاص الذي يقتضيه، وهو العزة في العزيز، والحكم والحكمة في الحكيم، والجمع بينهما دال على كمال آخر، وهو أن عزته تعالى مقرونة بالحكمة، فعزته لا تقتضي ظلما وجورا وسوء فعل كما قد يكون من أعزاء المخلوقين، فإن العزيز منهم قد تأخذه العزة بالإثم فيظلم ويجور ويسيء التصرف. وكذلك حكمه تعالى وحكمته مقرونان بالعز الكامل، بخلاف حكم المخلوق وحكمته، فإنهما يعتريهما الظلم.
نعم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. هذه هي القاعدة الأولى من هذه القواعد العظيمة التي ذكرها الإمام رحمة الله تعالى عليه في هذا الكتاب وهذا المصنف الفذ في هذا الباب. وضبط القواعد أو ضبط الأصول من أهم ما ينبغي لطالب العلم المبتدئ، لأنه من حرم الأصول حرم الوصول كما قالوا. Katika mambo ya msingi kabisa ambayo talib ilm atakiwa ayapatilize ni dhabtu alqawaid wal usul katika kila fani. Kila fani adhibiti kanuni zile na usuli, kwa sababu alilmu kama anavyosema ilivyonukuliwa kutoka kwa Ali bin Abi Talib, alilmu qalil katharahu man katharahu aljahilun. Katharahu elimu ni kitu kidogo sana, lakini wajinga wameifanya hiyo nyingi kwa sababu ya kupigwa mifano na nini, mambo ya kirefuka, lakini ilikuwa ni kitu kidogo tu. Sasa katika mambo ya msingi kabisa talib ilm kudhibiti qawaid na kuzifahamu zile, si kudhibiti tu, kuzifahamu zile qawaid na kuziweka katika mahali pake. Kila kitu kiweke mahali pake. Tanzilu hadhihi alqawaid fi mawtiniha au fi mawadhi'iha, kaziweka hizi qawaid katika mahala pake, kwa sababu katika jambo baya kabisa ni tanzilu nusus au alqawaid fi ghairi mahaliha, kama wanaofanya khawarij na ahlul bid'ah wal ahwa wengine wote. Kwa tudhibitini hizi qawaid. Ameanza kidogo tu, alqaidatu alula, qaida msingi au kanuni ya kwanza ni nini? Asmaullahi ta'ala kulluha husna, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni mazuri. Kulluha husna, ay balighatun fil husni ghayata, ni yenye kufikia ukomo wake katika uzuri, yamefika katika ukomo wake, yani si kwa maana kwamba laha ghaya, la, yani la muntaha laha fi alhusni. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema ingekuwa vizuri ingesema balighatun fil husni kamalahu, sio ghayata, kwa sababu la ghayata lahu, hayana ukomo, sio? Kwa hiyo yenye kufikia ukamilifu wake katika uzuri.
Mazuri yamefikia katika uzuri huo ukomo wake. Qala Allah Ta'ala, uthibatia hilo amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, katika sura Taha, au kadhalika katika sura Taha, Allahu la ilaha illa hu lahul asmaul husna. Kadhalika katika sura Al-Hashr, lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati ila akhir al-aya. Ni Allah subhanahu wa ta'ala tu majina mazuri ni yake tu, basi muombeni yeye kwa majina hayo. Wadhalika, na hilo la uzuri, kuambiwa majina yake yote ni mazuri, hilo la uzuri liannaha mutadhamminatun lisifatin kamila, kwa sababu majina hayo ni yenye kukusanya sifa zilizokamilika. Yamekusanya lisifatin kamilatin, yenye kukusanya sifa zilizokamilika. La naqsa fiha biwajhin min alwujuh, hapana upungufu katika sifa hizo kwa wajihi wowote miongoni mwa wajihi au miongoni mwa njia, kwa njia yoyote miongoni mwa njia. La ihtimalan, si kwa ihtimali, wala taqdiran, wala kwa kukadiria, wala waqi'an vile vile, wala katika uhalisia. La ihtimalan wala taqdira, ay laysa fiha naqsun la ihtimalan wala taqdira, wala yumkinu li ayi mu'minin an yuqaddira fi dhihnihi naqsa sifati Allahi azza wa jalla au naqsa asma'ihi. Haiwezekani kwa mu'mini yoyote kuitakidi, kukadiria katika akili yake kwamba katika hili jina hili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni al-alim au as-sami'u au al-hayy, hapa naona kama kuna kijiupungufu fulani au kama kuna kuzidisha kwa namna fulani. Mu'mini wa kweli hawezi kufikiria katika akili yake wala kulikadiria hilo. Kwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni adallatu ala ghayati al-kamal, yamefikia yenye kufahamisha juu ya upeo wa mwisho katika ukamilifu. Hakuna naksi ndani yake wala hakuna ziada kwamba kuna kupituka mpaka. Ni majina yaliyofikia kilele cha ukamilifu, hakuna naqs ndani yake, la ihtimalan wala taqdiran. Kwa as-sami' al-basir al-azim al-alim na majina mengineyo, majina yote haya fihi kamalun la naqsa fiha, kuna ukamilifu ambao hakuna upungufu ndani yake. Mithalu dhalik, mfano wa hayo, al-hayyu, ni jina al-hayyu, ismu min asma'i llahi ta'ala. Neno al-hayy ni jina miongoni mwa majina ya Allah aliyekuwa ametukuka. Kwa tunaposema majina ya Allah ni mazuri, wanakusudia kwamba kuna kamali ambayo ni mahdh, ukamilifu uliotakasika kabisa katika dhati yake ya majina. Na haya ndio majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yalivyo, hakuna naqsi ndani yake. Ama majina ya wengine yahtamilu hadha wa dhak, majina ya wengine katika viumbe yahtamili hili na lile, yani upungufu, ukamilifu na mfano wa hivyo. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote katika upungufu katika majina yake. Kwa hiyo majina yoyote ambayo yanafahamisha juu ya naqs ambayo ni mahdh, naqs mahdh, hili haliwezi kuwa jina la Allah, kama kalama wasamam walajz, upofu, uziwi, kushindwa, kuchoka. Haya yote si katika majina yake Allah, wala si katika sifa zake. Wama massana min lughub. Lakini kuna watu wamemnasibishia hilo kwamba Allah ameumba kwa siku sita akachoka akapumzika. Kwa Allah hilo halipo, Kwa ile nafsi yoyote haiwezi kuingia katika majina ya Allah wala haiwezi kusifika nayo. Na miongoni mwa majina makubwa matukufu ya Allah ni Al-Hayy, aliye hai. Na zimekuja aya mbalimbali kuonyesha hivyo, Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyu Al-Qayyum. Yeye Allah ndiye ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yeye ndiye aliye hai, mwenye kuyasimamia mambo ya waja. Al-Qayyum, yasema al-qaimu binafsihi wal-qaimu bighairihi, mwenye kujitegemea yeye mwenyewe na ni mwenye kuwasimamia wengine katika viumbe. Kwa hiyo yeye la yaftaqiru ila shay. Ndio maana akatangaza wazi katika Qur'an, antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani, nyinyi ni wenye kuhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye ndiye mkwasi, alijikwasia, alijitosheleza, al-ghani. Kwa hiyo sifa hii au jina hili la Hayyu ismun min asma'illahi ta'ala mutadhamminun lilhayati alkamila, ni jina lenye kukusanya uhai uliokamilika, allati lam tusbaq bi'adamin, uhai ambao haukutanguliwa na kukosekana, kwamba zamani huko kabla ya kabla ya kabla, ukaona kwamba labda kwamba hakukuwa na huyo muumba. La, hakuna zamani wala kabla wala yeye yuko. Uhai wake haukutanguliwa na kukosekana, kama walivyo viumbe hawakuwepo wakawepo. Mwaka 1701 ulikuwa wapi wewe? 1000 juzi tu, miaka 300 si 200 iliyopita, 1701 ulikuwa wapi? Wala alikuwa haijulikani kwamba baba yako atazaliwa wala babu yako atazaliwa. Kwa hiyo wewe hujulikani kabisa, lam yakun shay'an madhkura. Niyo ni 1700. Je, miaka 5000 iliyopita ndio kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala uhai wake ni alhayatu alkamila lam yasbiqha aladam, haukutanguliwa na kutokuwepo. Wala yalhaquhu nisyan, afwan, wala yalhaquha zawalun, wala uhai huo hautaguswa na nini? Na kuondoka. Huwa al-awwalu walaysa qablahu shay'un wa huwa al-akhiru walaysa ba'dahu shay'un. Kwa hiyo uhai wake lam yasbiqha al-adam, haukutanguliwa na kutokuwepo. Lam tusbaq bi'adam, haukutanguliwa na kukosekana. Wala yalhaquha zawal, na wala hautapatwa na kuondoka. Alhayatu almustalzimatu likamali sifat, uhai wenye kulazimisha ukamilifu wa sifa. Huku kumsifu, kumwambia yeye ni alhai na jina lake kuwa ni alhai, jambo hili sifa yake alhayatu imepatikana, na sifa ya uhai inalazimisha au inalazimu kuwa yeye aliye hai ni alalim, yani sifat likamali sifat min alilm. Alhayatu almustalzimatu likamali sifat min alilm, uhai wenye kulazimisha ukamilifu wa sifa ya ilmu, kwamba huyu aliye hai huyu lazima atakuwa anajua, ana ilmu. Walqudra, na huyu aliyekuwa na uhai wa hivi, huyu ana uwezo. Wasam'i, na huyu aliye na uhai wa namna hii, huyu anasikia. Walbasar, huyu aliye na uhai wa namna hii, huyu anaona. Wa ghairiha, na mfano wa na zisizokuwa hizo.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.